Okay, asante popote paloliko, asante nashukuru sana kwa kuendelea kuniamini na kulikubali kwamba niko sambamba na wewe. Huyo hapa tena Papa Simba ni Cherije mjukuu mwanambamba kupitia 0764125573. Mzigo inaita Hunting Grounds. Hii ni sehemu ya mawindo, usiende hapa, watu ndo sehemu zao za kufanyia mawindo yao. Sasa julikani mawindo ya nini wala nini, lakini mzigo ndo jinsi ambavyo unaitwa hivyo. Ukipenda niite Babu Kumba Kumba, leo niko hapo, niite hivyo. Wara wara. Ukipenda niite Ustazi Kikofia, ukipenda niite engineer, ukipenda niite teacher, ukipenda niite mtaalamu wa kazi hizi hapa, ukipenda niite mjumbe wa serikali za mitaa, lakini we niite DJ Mjukuu Mwanambamba, sauti ya baba la baba. Chombo inaanzia hapa. Kuna dada mmoja alikuwa amekuja na mabinti wawili, anasema John, mimi nataka kurudi. Hey,
What's wrong, kiddo?
nini shida? Anasema nataka Rasco.
Yeah, I'll get you a new stuffy.
Basi nitakuletea ile tafi kabisa. Sawa? Pinki.
I'll be back soon.
Manake tumepinga, wakapinga promise. Wow.
Ah, there you are.
Oh, Auntie Rosie. Hi. Huyu binti anaambiwa kila kitu kitakuwa sawa. Alikuwa ameolewa na mume ambaye ni nyang'ao. Mume wake ni bandidu sana. Sasa mume alikuwa anataka watoto na mama akaona watoto wangu wataenda kulelewaje? Watalelewa kijambazi. Ikabidi awachukue watoto wake akaenda kuwapeleka kwa rafiki yake ambaye anaitwa Rosie. Watoto ndo wanavyomuita Auntie Rosie. Sasa alipotoka huko,
You've reached Agent Tim Delano. Leave your information after the beep.
sasa anaambia bana, acha information. Baada ya hapo anaambia ni mimi tena.
Hi, it's me again. Another 15 minutes and then I'm gone.
Anasema nataka tena dakika zingine 15.
I did my part.
Nitafanya pati yangu na wewe fanya ya kwako tafadhali.
Please.
Kwa hiyo shemeji alikuwa anamuogopa mumeo kwa kuwa anafanya shughuli za kinyang'au. Sasa kama amenunua mazagazaga ili aweze kupeleka kule, kwa sababu watoto wake waenda kuishi kwa rafiki yake. Kwa hiyo lazima anunue kila kitu ili apeleke kule watoto waishi maisha mazuri. Alinunua na hiyo Rasco ni mdoli kumbe. Wakati anataka kuondoka hapa, ilikuja kupa moja ambaye ieleweki. Alitukana kwa sababu anajua ni kizaazaa, sema oh shit. Walikuja watu watatu.
It's over.
Ambie imeisha.
Out of the car.
Toka nje ya gari. Huyu ni shemeji yao na wa jamaa ni mashemeji wa huyu dada na wametumwa wamrudishe dada nyumbani. Kuna jamaa mmoja alikuwa anahusika hapa, anafutafuta bike yake, lakini anahusika na mambo ya sheli. Sasa wajomba anagonga mlango.
Behind you?
Anapolijua tukupati, huwezi kimbia Klo.
Can't run, Claw. People everywhere.
Sisi tunakamata watu kila mahali, hata kama wakimezwa.
Hey, everything okay here, sir?
Jamaa anauliza, wewe Masela, kila kitu poa?
Thanks, buddy.
Haina shida bali, kula kona.
Car. Well, I can help if you like.
Naweza nikawasaidia maana naona kama mnamlazimisha dada kutoka ndani ya gari. Nimekwambia kila kitu kiko under control. Kwa hiyo chimba.
Okay, thanks.
Asante kaka, nenda, maana najua atauawa. Anawajua wajuba hawa.
Ma'am?
Oya.
What's
Shida nini? Mbona dada kama analia? What is going on nigga? Anataka kujua. Alipigwa moja ya risasi ya chini ya jicho.
Happy?
Happy, mna raha sasa eh?
Let's go.
Aya, twende. Yaani ukisikia wana mbili ndo hawa. Yaani mbili hawana kabisa. Na wataki kujua kwamba imekuwaje au itakuwaje au vipi. Kwa hiyo anachotakiwa mama ni kutoka. Akavunjwa mzee kioo wa gari kwanza. Shemeji anang'ania mdoli Rasco, mdoli wa mwanae. Yaani ni shemeji yao anampeleka kimeno, ina maana brother alishamwachaga, shida ni watoto. Mama na watoto wawili. Mkamata shemeji msobe msobe. Kampa jamaa kichwa chapua. Omba kampigiza hapa kamtuliza, sema god damn. Mshike miguu sasa, unashangaa nini? Unabunga mpaka unapigwa kichwa na manzi.
Hey, Donnie.
Aya, mwenye mke anaitwa Don. Sema tumempata. Walimfungia kwenye buti ya safu hiyo kupa. Sasa safari ni kumpeleka kwa mheshimiwa aitwaye Doni.
You're reading it upside down.
Sasa nje kidogo walipomkamatia udada ilikuwa ni huo msitu ambao unaitwa Hunting Ground. Na hapa kuna jamaa mmoja ambaye anahusika na swala la mawindo huko kwenye sehemu ya mawindo.
Yeah.
Sasa kuna mtu mmoja yuko na manzi yake, apendagi sana jamaa mtu akivuta sigara atupe kichungi chini.
All right, no stress. Maybe we...
Ambaye usijali, no sweetheart, kila kitu enda safi, ni dirt road, yani ni barabara chafu. Na huyu jamaa anahusika na ulinzi wa huu msitu.
Here he comes.
Alifika hapa, alimwangalia sana mjomba, kisha akachukua kile kichungi cha sigara alichotupa umwamba, akamuoneshea, umepiga nyundo, ngoma hii inanuka na umetupa hapa. Haina noma. Yeye alichukua akaenda kaeka pale pameandikwa Intercom, kaweka hapo kwenye dustbin. Hajamsemesha lolote. Jamaa akamchukua demu wake wakaondoka, wakaingia zao huko mbele. Kwa msela analinda sehemu hii yote kwa ajili ya usafi, na hao watu kama wale watu ambao wanalinda misitu, wale maafisa wa misitu. Kwa hiyo hataki uchafu uchafu msituni, ndio maana pale panaitwa hunting ground. Basi hao watu walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wananunua vitu vyao. Anasema inaitwa dazi. Ukimpigia mtu puani amki.
I doubt you have one.
Una moja tu. Hiyo ni kama bastola, ukimpigia mtu hiyo gesi yake anasikia kufa. Basi bwana, muwe na siku njema. Huyu jamaa alikuwa anamchukua manzi wake anaenda picnic naye porini huko. Kwa hiyo alikuwa anaenda ndani ya msitu.
Jake?
Morning Jack. Morning too.
You're looking at?
Unaangalia nini? Nataka tatu kama hizi.
Coyote's gonna go extinct if you...
Anasema Kayosa alishachukua, labda nikuchekie mpango mwingine.
Maybe I'll stop killing.
Unajua nilienda juzi kuuza fox wangu. Anasema vipi kuhusu nyama?
More bait?
Ah, usijali basi. Ngoja nikupe huduma.
Some gizzards and shit.
Anasema vipi kuhusu gizzard shit? Ambaye usijali. Sasa wakati ameenda huyu jamaa aliingia hapa kuchukua kinywaji kidogo kwenye supermarket. Akawa na lamba kidogo huko anamwangalia mshikaji aliyotupa kichungi cha sigarani, amechukia. Yani hawajajua tu. Yule jamaa alichukua ngalawa akaondoka na demu wake, inaonekana anaenda sehemu yenye maji na kagari kao kafupi kama mguu wa mtu mfupi. Vipi? Ni kama anaona kuna kitu ambacho kinamshangaza huyu jamaa anaitwa Jack. Ndivyo huyu muuzaji hapa alimuita. Sasa Jack akashangaa kuna gari mbili zinaelekea kwenye himaya yake, yani kwenye msitu ambao yeye anaulinda. Ukisikia wameamunya.
So what?
Sasa vipi?
She's just sitting there waiting for you.
Anasema tunakusubiria wewe.
Right where he said she'd be.
Anasema pumbavu, sio itakuwaje? Jamaa anasema hivi, unajua hii tunatumika kama little force, yani kajeshi kadogo kwa ujamaa.
Little force.
Doni amepiga simu. Anasema wewe mabinti zangu jamani. Sasa shemeji akiwa ndani ya ndinga kwenye buti la safu la kuaga kubwa tu, kwa hapa juu kuna kitu kama lising board linaziba ili usionekane ndani umebeba nini kwa chini. Sasa jamaa anauliza tufanyaje? Anasema watoto hawapo ila mwanamke tumempata.
I want you to find.
Anasema I want to find my kid Mickey. Kwa hiyo dereva anaitwa Mickey. Shemeji anaangalia safu namna ya kupitisha mkono afungue kwa ndani au kwa nje kama itawezekana.
I never should have got her involved in it.
Anasema kamwe sijawahi kuingiliaga jambo lake.
Bro.
Naomba uje kwenye territory bro.
Good one.
Anasema mwanamke yuko kama tulivyomkuta na una suppose swala la watoto lakini usijali tutajitahidi kuwatafuta. Loku yapo na kuna nyingine iko kwa chini. Zote zinahusika kufungua mlango. Sasa hii ni ile ambayo imewekewa funguo. Alijitahidi akaigeuza. Kwa maana yake sasa hapa inabaki kile kihendo hicho hapo nyuma cha katikati. Ukivuta hicho, maana alishafungua ule mlango wa juu.
Just find my kids.
Anasema ukiwapata watoto wangu chochote kinachostahili nitakupa.
Whatever it takes.
Watafute Miki. Miki anasema yeah.
My fucking kid.
Anasema just find my fucking kid.
It takes.
Vyovyote atakavyogharimu. Ambaye anajua boss Doni. Sasa jamaa wanapita katika hunting ground. Mwenye msitu wake aliwaona. Ili nalo ni tatizo. Bwana shemeji anashangaa rodi hapa mzee. Kafanikiwa kufungua buti ile. Sasa anajiuliza nijitupe, wananipeleka wapi? Aligundua anapelekwa kwa Doni, akaona we naijua, akajitupa. Japo ilikuwa ni maumivu lakini alikaza. Jomba anamuona kwenye Said Mira, anaambia amesema ametoroka mshenzi huyu. Ngoma moja ikapigwa Norinda, washikaji wakarushuka wale wa nyuma. Jamaa kina Miki aligeuza gari. Mama sasa akaingia kwenye msitu ambao msitu haitakiwa, anasema tumempoteza. Umeona hapa not enter au not press au sibinye button. Ameingia huko mahali ambapo raia wa kawaida hawaruhusiwi, hata passenger yani msafiri haruhusiwi kukatiza humo.
Sasa mama kaingia kwenye lile eneo ambalo linalindwa na huyu mwamba. Jamaa naye akapita bila kusoma, wakapita wote. Hili tatizo hili. Sasa mshikaji naye alikuwa anawinda, kwa hiyo alikuja na maepo na vinyamanyama vidogo kwa ajili ya kuwinda wanyama. Sasa akawa nasikia mtu anahema. Mjomba yuko na pipe wa mbele ambaye nyuma anafuata ni Miki. Sasa kabidi ale pause kwa sababu humu haparuhusi watu kuingia ovyo ovyo. Sasa alikuta kuna nyama pale zimekutwa na nzi na maepo yako pale. Maepo ni kuwinda wanyama softi, kama vile swala mkanda, swala paa, Thompson gazela na wengine ambao hawali nyama. Alafu hiyo nyama ni ya kuwindia sasa wale ambao wanatakiwa ngozi. Jamaa alikuwa mpanda hapo juu. Ila udada alionekana anakimbia kwa kujificha. Nyuma ya mdada huyu kulikuwa kuna msela. Kwa hiyo jamaa aligundua kuna mechi, alitulia juu pale akiwa na mashine yake imetulia kilengeo cha mbali kile. Shemeji akajiuliza acheze mchezo gani wa kushinda vita hii. Aliokota fimbo ambaye imesharuka inaelekea kuitwa rungu, yani bonge la rungu, rungu kweli kweli. Akakaa nayo standby amsubirie mwamba afike. Kwa msela alikuwa anacheki mechi tu, mambo jinsi yanavyokwenda. Sasa akaona atulie ili ajue hasa ni kitu gani kinachojiri zaidi. Ase ilikubali rungu, akamupa ingine imemkosa. Jamaa akamtupa shemeji kule. Shemeji anawahi pipe, anambia njoo hapa. Anajua mashemeji zake ni kimbembe. Bibi anaitwa Cole alidundizwa kwenye mti, jamaa akawa anamnyonga.
Fucking rat.
Anasema fucking rat bitch. Yaani ni kapanya fulani hivi kalizidisha ukaba. Watoto wako wapi Cole? Niambie watoto walipo. Alikutana na jiwe. Jamaa anacheki mechi amesimama hapa. Ambia semba wananyonga mwanamke namna hiyo, na shida gani?
Hell are you?
Wewe ni nani?
You need a hand?
Unahitaji msaada? Anamuuliza udada.
I don't need I wasn't.
Anahitaji, ambaye siongei na wewe. Boya wewe. Naongea na udada.
Do you need a hand?
You need your hands, unahitaji support yani? Alikubali kwamba anahitaji support. Alilimwa risasi mbili ya tumbo na ya kichwa. Miki anasikia chuma imelia humo ndani. Shemeji akaliuliza huyu jamaa ndo msaada aliotoa huu? Kawaua. Kamua shemeji wa kwanza kimangoto, yani kibabe. Miki alishtuka akamua arudi, maana alijionea.
I'm not gonna hurt you.
Mimi sitakuzuru. Alimpiga tero. Kuta jamaa na simu. Akaichukua. Mkono huu sijui ana kitu kama kisu, sijui ni kitu gani hichi. Naye akakipora pia. Kama beto hivi. Akaona hii moja, ngoja nimwachie zawadi huyu. Kamata hiyo. Kwa huyu mmoja, bibie Cole aliona haina shida.
I'm dealing with here.
Anaambia sasa nataka kujua. Mara anasikia chuma inalia. Miki anasema mimi nikishuti unakimbia sawa?
Shoot.
Anambia sawa.
Yaani imepigwa pale pale karibu na uso. Jamaa lala chini. Mwamba akachukua nyingine. Akaona hata atanishambulia, hii ni singo. Anakwenda mbele, anagundua kwamba jamaa yake amefariki dunia.
Shit.
Asema shit. Akagundua hii mambo ni mbaya.
Can I see that phone?
No signal. Get one back, Mike.
Naweza nikaona hiyo simu, anasema hakuna signal yoyote.
That's right, I'll drop you off the sheriff's.
Huko tunapoelekea, huko ni masherifu, ambia polisi je?
No cops.
Hamna polisi. Anasema ni complicated, mambo ya kuingiliana.
I just need to make a call and then I'll your hair.
Kwa hiyo mimi nahitaji tu kujua ya kupiga simu ili kujua watoto wangu wanaendeleaje.
Damn it. What happened?
Nini kimetokea?
Shots. Mick.
Miki.
Mick, what's going on? Where's Lance?
Lance yuko wapi? Amedanja.
What? How?
Kivipi?
Some hunter shot him.
Anasema kuna hunter akamlenga. Cole je?
He's with him.
We yuko naye. Ushangaa utakuja fia hapa. Panda kwenye gari tusepe. Bwana alipiga gia na kuondoka, anasema huyu hunter hana mbili, analenga tu.
It's to you, Ken. Made some big strides in your
Sasa upande wa pili, huyu ndo anaitwa Don. Don alikuwa yuko na kijana mmoja ambaye alimpa kazi na hakuifanya. Anaambia bwana ilikuwa ni 30 years, ambaye hapana bwana 25 labda inatosha.
30. Holy shit, where does the time go, my friend?
Anaambia wakati huu sasa muda umekwenda rafiki yangu.
That thing last month,
Umejua hicho kitu cha mwezi uliopita kinahusika na Mexican.
we were making move.
Kwa hiyo tunataka kufanya making move, yani kufanya mambo ya kwenda mbele sababu nimekuwa kijana mkubwa.
And a move like that does not go unnoticed or unrewarded.
Huyu naye alipewa kazi ya kutrack bibie na kujua familia huyu jamaa mahali ilipo.
Money
Lakini mpaka sasa alishindwa na amepewa pesa mingi tu na Don. Anaambia usi unajua neno responsibility? Sema najua.
and I can
Unaweza kuhandle? Anasema sawa, basi naweza nikakutrust kuanzia sasa Ken. Nikakuamini, anaitwa Ken.
trust you?
Naweza kukuamini tena?
Yeah, of course, Tony, always.
Ndio. Bila shaka Don, kila shaka, kila mara.
Anytime.
Yaani wakati wote.
I wish I could believe that.
Sasa nataka nikuamini. Kwa kuwa nimesha kuamini, lakini mimi sijakuamini. Yaani alifunikwa ghafla huyu chali baada ya neno moja tu kusemekana sijakuamini. Sasa huku gari linarudi fasta fasta kutafuta network.
Anything? I got nothing.
Mpaka sasa hakuna signal.
What are we doing, Mick? We should be...
Anasema tumfanyaje sasa Mickey?
With that guy's running around the woods?
Anasema jamaa ameshadanja huko msituni.
Almost took my...
Amekuwa amemua lens.
Yeah, but it's Chloe.
Sasa tutafanyaje Chloe, tumemkosa.
Worry about Donnie.
Anasema mimi nawaza kuhusu Don. Signal hii hapa.
All right, here.
Haya. Anaambia piga simu. Wakapaki kando kidogo ili waweze kupiga simu.
Oh, what? It's terrible.
Kijana alikuwa amekata moto muda, anakuja kuzinduka. Amefungiwa jiwe moja zito, tofali la hatari.
When you were a kid,
Please, man, don't do this, man.
Ulishawahi kuogelea na uzito? Angalia uzito.
I do not want my kids to cut their feet, okay?
Anasema kwa kuwa sijapata watoto wangu.
31 years.
Sasa mkubwa wewe unaliaje hivyo mwanaume?
Look at the fucking tear.
Anasema ma fucking tears, anatoa machozi ya kishwaini.
Donnie, come on.
Don, come on tafadhali usiniue. Ngoja Naongea na simu.
You call. And don't shit in my pool.
Na staki. Don, please.
Talk to me.
No, no!
Jamaa alitupia lile jiwe kwenye maji bwana.
What do you mean you can't find her?
Kama mjampata huyo mtoto na two fucking kid, don't backing here.
Woman and two fucking... Sounds like excuses.
Yani staki samahani yoyote. Fucking excuse I don't like. I want my two kids. You know? Jamaa anakunywa maji huko kwenye maji. Usiombe hichi kifo ni kizito.
If you don't bring them back, don't bother fucking...
Anasema kama mjawapata, don't fucking back. Hamna kurudi. Uchali huo ndo ulikuwa mkataba wake, alikwenda na maji.
All right. Guess we're going in.
Sasa nini kinaendelea? Mbele kidogo.
Hey.
Oya.
You said he's a hunter?
Ulisema ni mwindaji?
Hizo ndo gari za wawindaji. Walivunja kioo. Makosa. Sachi sana gari ya mwamba huyu.
Hey, I got something.
Kuna kitu nimepata.
Jake Palmer.
Anaitwa Jake Palmer.
U.S. Marine Corps.
Alikuwaga US Marine Corps.
Shit.
Shit, ni mziki.
Don't getting your ass handed to you?
Slash the tires. I'll pull a battery.
Anaambia haya, toboa tairi na mimi nichomoe beti.
Where?
Huyu Marine sio mchezo. Na hii ndo njia yake alikuwa anapita. Aligundua kwenye gari yake kuna watu, aliweza kuwa target.
Son of a bitch.
Asema watoto wa baba wa mama asiye na baba, vipi hao?
Just bought those tires.
Wametoboa tairi.
The fellow with the neck tattoos, the one that shot us in the woods.
Anasema huyu mmoja ndio yule alikufuata kwenye msitu.
Hey, who are they?
It's Mick and Vinny.
Hapa ni Miki na Vini.
And for me.
But
Vini hawa ndo wametumwa. Wametumwa kufanyaje?
Vin.
Na my ex husband.
Another way out of here?
Yaani hawa wametumwa na mume wangu ambaye tuliachana.
we're gonna have to wait it out here.
Kwa vipi? Anasema signal imepatikana.
You should be able to.
Okay, give me the phone.
Basi sawa, nipe simu hiyo.
The hell?
Jamaa anachomoa beti.
Vinny.
Vini.
Thought you said he was dead.
Sasa amuuliza tutaongea nini?
Yeah?
Ndio. Hey Miki. Hey, ndio call.
Gee.
Hey, safi. Asema Yesu Kristo.
I'm flattered.
What do you want?
Unataka nini?
Maybe stop trying to kill me.
Anasema acheni kunifuata kisa mtoto wangu.
Addict, no one's...
Acheni kutaka kuniua. Anasema hakuna nitaka kukuua.
What?
Wewe tuambie tu.
Talk about it face to face.
Basi njoo tuongee uso kwa uso.
You know? Like adults.
Tusikaekae kihivyo.
Cigarette like the good old days.
Anasema vizuri ni kwamba siku zilizopita tulikuwa mashemeji.
Start.
Kama Vini, kama na huyu ambaye ameshakwenda na maji, mwambie Vini na anawasha sigara, kwa hiyo anamuona. Manzi anakuona, anamuonesha jamaa kwamba macho yanaku.
Chloe?
Kodi?
We're family.
Sisi ni familia na hatutaki kuumiza bwana.
No one's gonna hurt you. You have my...
Mark my words.
Lance acting on behalf of your word.
Anasema kwa jinsi alivyo act lines ilikuwa nataka kunipiga risasi.
Carried away, so won't happen again.
Sikiliza kwa mara nyingine tena. Mimi tunahitaji watoto. Angalia Miki.
I don't want this to get any worse.
Sitaki muingilia mambo.
This guy's got guns, grenades, he's got everything.
Huyu jamaa ana mabunduki, ana mabomu.
We can work this out, Chloe.
Sawa kama umeufanya naye kazi, lakini ukumbuke sisi tunafanya mambo ya kifamilia Cole.
Thing to give.
And what do I tell Donnie, huh?
Sina cha kuwapa.
Tell him I'm dead. I fell off a fuck.
Mwambie nimekufa huyo fucking cliff.
Can't do that.
Anasema hapana, tuwezi kufanya hivyo.
Chloe?
Anaita Cole. Cole anamtuma Miki apeleke taarifa kwa Don kwamba Cole amefariki. Sema neno ni wanye shenyente au
No.
hapana? Yaani jamaa ukisema yes ni yes, no ni no, basi tusepe. Alitoa gari yake sadaka akaiacha hapo.
Where is she?
Yuko wapi?
Close.
Yuko karibu.
What's the plan? Where are we going?
Yeah, from here.
Plani iko wapi? Anasema tunakwenda kwenye kabini yangu ambaye ina amor na kila kitu, alafu kesho tutajua nini ambacho kinaendelea.
I get back to town tomorrow. Road there isn't, but we'll be paddling, taking the
Maana hakuna barabara yote zaidi ya kutokea hapa, zaidi ya mto huko wanapoelekea.
Look, the road's right there.
Lakini barabara ni huku.
Back.
Past the armed guards that want you dead.
Sasa uchague kitu, unataka kufa na hawa jamaa wa kupiga risasi au utanifuata huku?
Nothing. What are we gonna do?
Let them.
Unaona? Mtu anashambulia kwa kupiga risasi alafu unasema shemeji.
Go ahead, or you can go to you.
Nenda unapoenda, chaguo ni wewe sasa. Chaguo ni lako.
Don't want to get mixed up in all of this.
Lakini kwa wewe mimi sitaki wewe ulikuwa uingie katika haya mambo. Anasema tayari kwanza mmeshanichanganya.
All this.
Yaani tayari already a mix up of this fucking shit. Yaani tayari nishajichanganya kwenye upuuzi, nishajichanganya nao. Shemeji akajiuliza niende wapi? Akaona mfate mwana Apollo. Anaitwa Jack.
We gotta go after her. Come on, we're sitting ducks here.
Sasa tunapitia wapi? Jamaa anasema hii ni vita tayari.
Yeah, you heard Donnie.
Get in where?
Anasema umeshamsikia Dani.
Ammo?
Dani hataki. Sema hatuna zana, hatuna masilaha, twende mjini kwanza.
What the hell we gonna...
Tutafute mzigo, chakula na kila kitu. Hii ni vita. Na hapa hii ni inaitwa Harold. Itatusaidia kupata mahali jamaa anaishi. Na hiyo kitambulisho ID alionayo ambayo ilikuwa inamuonesha pia aliwahi kuaga marini.
Would you have done it?
Done what?
Shoot them.
Anasema ulifanyaje? Kufanya nini ambaye kushuti wale jamaa?
I have every right.
Anasema wewe uliongea kitu.
So what's your deal?
Anaambia huku haparuhusiwi mtu kuingia.
That rifle.
Ex-military.
Anasema ilikuwa ex-military special force au unahitaji kujua kitu au nikuulize swali, okay?
To ask you something. What kind of mess is this?
Hii ni issue gani?
Did those men work for your husband?
Hawa watu wanafanya kazi na mumeo?
Ex-husband.
Ah, ni mume aliopita. Uelewa hilo.
Story.
Ni story ndefu.
We got time.
Basi tutapata muda leo usiku. Walirudi kwenye ile supermarket ambayo iko nje na msitu ili waweze kupata information, wapate silaha na vitu vingine ili safari isije kuwa ngumu.
Easy.
Anasema easy, kuwa mpole.
How you doing, boys?
Mnaendeleaje vijana?
Yeah, closing up soon.
Mbona unafunga mapema sana? Sema hakuna shida. Nataka kwenda nyumbani.
Find anything?
Yeah.
Naweza kusaidia chochote kabla sijaondoka?
Take all?
Nyumbani napokaa ni 9, yani mita maili 9.
Shots if you need all that.
Pana umbali kidogo. Kwa hiyo mngesema kama kuna msaada mnahitaji niweze kuhudumia.
You in town for some hunting?
Oh, yeah, that. And see our buddy Jake.
Anasema vipi, kuna jamaa mmoja anaitwa Jack Palmer ndo tunamuulizia.
Jake?
Jack?
Yeah, I didn't realize that man had any friends.
Hamjawahi kusikia kuhusu jamaa, ni rafiki yangu.
We served together.
Aha, sawa.
Years back.
Sema tulikuwa naye pamoja.
Wait. Reception's pretty terrible. We can't get
Nataka tusaidie kwamba ni wapi anakaa.
some land up on Fifth Line.
Bwana, kuna jambo ambalo nataka tuonane naye leo.
Hell, he's got most of it.
Huyu jamaa anaga rafiki.
See all this here?
Umeona hii ramani hapa? Yaani anakaa katikati ya sehemu ambayo hakuna nyumba nyingine.
House up here.
Nyumba yake iko hapa.
All right.
Mbona nilito steam akaangalia jamaa kuta na pipe akagundua mambo sio nzuri. Mwamba alijua mshikaji amemshtukia.
Whoa, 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 whoa.
Wo, tulia.
Where I can see him.
I don't want any trouble, boys.
Sitaki matatizo vijana.
Yeah.
Tuambie unachojua kuhusu mshikaji.
Your business is with that.
Shambia sijui chochote ila ramani ya nyumba yake ndio hiyo.
Your best bet is to go back to wherever you came from.
Kwa hiyo ni vyema mkarudi maana mtakufa, jamaa tafutwagi.
We walk out of here?
Anasema tumekuja hapa. Nataka kukuacha hai, tupe maelezo.
Harold.
Harold.
He's got a cabin about 30 miles up the ridge.
Anakaa cabin Emerald Bridge.
Wilson's Logging Road will get you there.
Ni barabara ambayo unaweza ukapotea, lakini ndio hiyo hiyo mlioenda.
One way out.
Unakatia tu hivyo, lakini hakuna njia nyingine ya kwenda huko. Na waonya maana mtakufa.
I'm gonna go up there.
Yaani sitaki muende huko.
Thanks, Harold.
Asante Harold. Jamaa alimchimba risasi ya Sebon Harold ambaye ndio huu anahusika na supermarket hapa.
Witness protection?
Full immunity. Kids get to stay with me.
Anasema ni watoto ambao anakaa nao.
The program and stuff.
Tatizo ni kwamba ndo lipianzia hapo.
And that must have been a hard decision to make.
Nafikiri kwamba itakuwa ni maamuzi magumu.
It was supposed to meet my FBI contact today, but instead of him showing up, kids are with my sister and a few months.
Sio hivyo tu. Anasema watoto wale wako na ndugu yangu.
I'm gonna get you back to them.
Kwa hiyo nikawachukue niwarudishe. Sasa mwamba anauliza Mwanapolo itakuwa kashapenda huyu.
Thank you.
Asante.
Chloe.
Naitwa Cole.
Jake.
Penda niite Jack. Hilo jina, yani Jack pia ni kama kafaya fulani hivi, yani mtu ambaye hajali kila kitu.
Not much further.
Anasema tumekaribia. Anasema ndio, bado kidogo tu. Kama ameanza kumkubali huyu jamaa, anapiga chuma huyu.
Close on our tail. I want.
Ongea na mimi Mr. Tal. Nahitaji stock.
Again?
Bro, relax.
We know.
Bro relax, kuna jambo. Miki.
Cleaned up by morning.
Forget it. Sending.
Sikiliza, sahau kila kitu kuhusiana na hizo story.
Got.
Doni, nimesema tutampata.
Shit!
Hatuna chochote, hatuna silaha. Nimesema hivi.
I'm not going to take another chance.
Yaani hakuna nafasi, hakuna kuonana bila mjaja na huyo mwanamke na manzi na watoto wangu wawili. Kwa hiyo haruhusiwi hata kwenda kuchukua zana kwa bosi ambaye anaitwa Don. Alitukana tu. Alinyua simu.
Yeah.
Don.
Fuck. I need to hire a
Ah, yeah, fuck. Ngoja nini? Nahitaji haya. Haya ni mkodisho.
consultant.
Nataja mtu wa kunisolvia jambo langu.
Are in over their fucking heads.
Kwa sababu kuna kitu ambacho kiko kwenye kichwa changu pumbavu.
I do this.
No, ngoja, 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 ngoja.
I need expedited delivery.
Nahitaji expert machine mtu.
Yeah, of course.
Bila shaka. Safi.
Good. I will send you the details.
Sawa, nitakutumia details zote. Sasa anatumiwa mkodisho. Hawa ni kama mercenary, ni mtu mwingine tena kwa ajili ya kumsaidia kazi. Ukipenda unaweza kawaita kandarasi. Ni hatari sana. Hiyo ndo lugha ya Kiswahili. Mtu ambaye analipwa anaenda anafanya mauaji. Sasa walifika kwenye geto la muuni huyo. Anaitwa Jack, anambia karibu, this is my ghetto. Akacheki huko hamna mfara yote anakuja. Huyu jamaa amini usiamini ndo analinda huu msitu wote. Basi alipofika nyumbani bunduki na kutumikaga mchana tu. Wakati huu sasa yule mkodombo alipewa kazi ndo anaondoka naye amechukua mabegi yake na mazana kila kitu, anakwenda sasa kutafutana na huyo mwamba. Shemeji ametoka huko juu, anasema is okay, kashavua suruali ameifua. Frequency mode.
Here.
Hii hapa.
You said you needed to make a call.
Hii ni unaweza kutumia kupiga.
Sat phone.
Frequency zake ni setup za phone, lakini hauwezi kuitrack, kwa hiyo unaweza ukapiga popote tu. Na haitumii vocha, inapiga tu. Hiyo ndo anakaa naye wewe sasa, kazi ni kwako wewe. Yeye kwake haitumii vocha na hilo redio ni la hatari. Yaani likijaa chaji hilo ndo yale unakaa naye kweli. Hey Rose, oh Mungu wangu, call. Are you okay?
Everything's okay.
Uko wapi? Anasema niko salama. Nini? What is going on?
To worry about. I will need a little tomorrow.
Basi Cole anasema kesho nitakuelezea kila kitu, lakini anasema ilikuwa kwenye plani.
So sorry.
Anasema anajua samani.
Explain everything tomorrow.
Nitakufafanulia kila kitu kesho.
How are the kids?
Vipi watoto?
They're sleeping. Can I speak to Mia?
Wameshalala. Naweza kuongea na Mia? Amelala. Mbona kama mama huyo? Wa, mtoto mjanja huyo. Hajalala bwana.
Here's Mia.
Mia, mama.
Hey, honey.
Hai honey.
You doing all right?
Vipi uko poa? Ndio.
No,
Unarudi lini? Anasema narudi onangu.
I'm so happy to hear your voice.
Anasema nimefurahi kusikia sauti yako. Anasema nitakuletea panda pako. Ndio.
They wanted one as a
Anasema jani alikuwa anakuulizia sana mchana mzima amelala sasa.
It's really sweet of you.
Asi basi nice to meet you.
You're a great big sister, you know that?
Sawa eh? Mlinde wewe ndo dada mkubwa, mlinde mdogo wako sawa? Aya sawa.
Give me a big hug from me, and I'm going to see you tomorrow, okay?
Basi kesho nitakuja kuwaona, umesikia?
Forever.
Haya, nakupenda milele.
love you for always.
Na mimi nakupenda kila mara.
Good night, honey.
Haya, good night honey. Good night too. Do. Hao ndo watoto wanawapigania dada huyo. Shuruba ni lizito kweli. Na mwamba ni kama ameanza kuligundua hivi.
Hey, everything all right?
Haya, kila kitu poa?
Yeah.
Ndio.
Thank you.
Asante.
That open?
Inaweza kufungua kama inawezekana. Oho. Wafungue kidogo kinywa kwa sababu mchana mzima wamelamba matatizo, kwa hiyo wapige tungi. Shemeji inaonekana anapenda pombe pia.
Exact.
Wezach,
Mick, this is Vinny.
Keep the
Mick na Vini. Oho, vipi mnaendeleaje? Yule mercenary kafika bwana. We. Allah. Sasa kazi inaanzia wapi? He.
core.
And special forces.
Huyu jamaa alikuwa special force, alikuwa marine, shaenda pa Afghanistan, Fallujah.
Can't more.
Wanaona kwamba shughuli zake, yani status zinasoma ni hatari sana umwamba.
Nowhere?
Sasa huko anaangalia jamaa na mavitabu.
After living military life?
Vipi kuishi maisha jeshi?
Pretty sharp.
Ambaye ni fresh up, yani unakuwa tu very fresh.
I know the type.
Anasema najua tu type za watu nyie na wajua.
One more?
Niongeze?
Get it?
Ambaye pia ipo ipo pombe, ngoja nikuongeze. Sasa shemeji akafunua sehemu.
Is this what I think it is?
Ana hivi ndivyo ambavyo nilikuwa nafikiria. Kakuta gruneti bomu.
Hey.
Anasema yeye wao.
Don't.
Well,
Anasema usije kavuta pini. Anasema ndio najua sivuti. Leta.
I can't believe you actually have a grenade.
Anasema siwezi kuamini kama una gruneti nayapenda. Basi alirudisha gruneti akapewa pombe. Ana mpango gani ubinti?
So
Wow. Basi akapewa pombe. Shemeji pamoja na yote hayo lakini inaonekana kuwa na raha. Anakwangua glasi mezani.
you married?
Ambaye umeoa? Jamaa sema no.
Girlfriend?
Demu?
Boyfriend?
Je, kamsela? Maana wazungu nao wanakuwa gani na vimsela.
Yourself?
Sasa unaishi peke yako? Unatokaga hata kwenda club? Anasema sometime somehow.
Comes with the territory.
Anasema mimi nina himaya ya kulinda.
And stand living in this noises, all the people.
Kwa hiyo siwezi nikaishi mjini. Sitaki kelele za watu
I don't do well with
na sisikii vizuri nikizisikia. Anasema sijisikii vizuri nikikaa na watu. Yaani jisikii vizuri.
space. I
Nahitaji sehemu ya uwazi wazi, space, eneo ambalo kama hili.
What else do you need?
Ni kitu gani unajisikia kama unataka kingine? Huko shemeji anasema nahitaji kwenda kuangalia ile piramidi.
check the perimeter.
Anaye piramidi yake nje kule. Alimkataa japo shemeji alikuwa anajilamba tu. Inaonekana naye kuna kitu fulani kama kimeshamchanganya kichwani. Aliachwa hapo, baki kuhema tu. Basi alitoka nje. Shughuli zikawa zinaendelea. Haya, wale wazao kupasua kuni, angalieni shoka la kitaalamu hilo. Linatumia mota horsepower 2 tu, unapasua kuni hiyo kitaalamu kabisa. Sasa wakati huu shughuli zinaendelea, aambia vipi, muona huyo tech guy?
So you're a tech guy?
I'm here to find the girl, acquire the...
Nahitaji kupata kwanza manzi alipo na mambo mengine.
What do you think you...
Nyumba ya huyo ambaye nataka kushika, kamata vidole.
Don't move.
Sija kujibu na jitingisha.
Come down.
Calm down Mick. Tulia basi. Mara Miki anapigiwa simu.
Put me on speaker.
Weka loudspeaker.
Y'all.
Watoto wasikie.
Yeah.
Ndio.
Jack is in charge now.
Kuanzia sasa hivi Zachi ndo in charge.
Fucked it up.
Nyiwe fucking two people mtamfuata nyuma huyo jamaa.
Got it?
Mbata?
Got it.
Sawa.
Donnie.
Sawa Dani.
Fuck up.
Fuck hapana. Tokana kweli huyu jamaa. Kama vile amezaliwa chooni.
Now that we're on the same page,
Ambia sasa kuna peji kama ile ile ambayo inaleta image ya kuonesha hiyo cabin.
the recent sad images of his will hit it point in the morning.
Hiyo cabin ni nyumba ambayo kwa juu haiwezi kuonesha kama imepauliwa. Ni jumba ambalo laishi huko porini na huo msitu analinda huyu jamaa.
Yeah.
Ndio.
First light.
Ndio.
That's what I was thinking.
Nafikiri kwamba ndivyo ambavyo hata nilifikiri.
What are we dealing with? Who is this guy?
Lakini mjue tuna deal na kijana gani?
On the way out.
Ni military
He's a soldier.
soja pia.
The force in Green Beret.
Farmer Delta Force Green ni mtu hatari sana.
Nothing we can't handle.
Ever handled a Green Beret?
Anaitwa Green Beret, walikuwa wanavaa kofia nyekundu, kofia kijani au jamani Green Beret.
I'm thinking in his file that
Na japo alikuwa ni special force, lakini pia anavaa kofia ile beret ya kijani.
he would dish.
Ni hatari kwa huyo mtu.
The hell is that?
It's the military.
Hiyo pia ni combat figure.
And someone's gone off the deep end.
Ana karate combat mwilini pia.
The West.
Ni mtu mgumu ambaye ameshapigana mafunzo ya kijeshi. Yaani zile karate za jeshi pia amezitwanga sana.
That's extremely proficient.
Kwa hiyo lakini pamoja na kazi alionayo ni inaonekana kwamba ni Savio Aviation professional.
Then yes.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Ni kwenda tu. Mtakimbia kwa Don, maana mkirudi kwa Don ni kufa. Huu siku jamaa jalala.
Anawinda geto lake mwenyewe. Yaani ogopa mtu anaishi mwenyewe lakini anawinda geto kwa nje. Akana mwangalia yule mwanamke anaenda zake kulala, maana aliona akae nje kwa sababu dada anamletea mazingzongwe kama ya kumtaka hivi. Kwa hiyo ikabidi akae zake nje huko. Anashtuka mtu usingizini.
What time is it?
Saa ngapi?
6:03.
12 dakika 3.
Coffee?
Muda wa kahawa huu. Sema ndio. Kahawa pia naye inatoa hangover. Kageto ndo hako. Ndo kabini yenyewe hiyo. Hii kitu ambayo inapika kahawa yenyewe muda wote inakaaga hapo jikoni. Yaani ya moto masaa yote.
Peel.
Anasema da, nazidi kujionea tu, angalia hapa. Yaani mazingira ni mazuri kweli.
Quite like it.
Anasema hakuna ukimya kama wa huku.
This whole thing is over. You can bring the kids.
Anasema sasa ukiwaleta watoto wako nafikiri kwamba wataanza kujifunza masuala ya ngozi za wanyama.
Teach them how to skin it.
Minus the deer skinning part.
Kwa hiyo inaitwaga skin mpate, mbe ndio usijali.
Yeah, you're probably right.
Bila shaka utakuwa uko sawa.
Something wrong with the coffee?
Vipi? Kahawa vipi yo?
I normally have it with sugar.
Anasema ndio, iko vizuri lakini sukari kidogo imeshuka. Yaani ni ndogo sukari.
Cupboard on the left.
Basi mama akataka aende kwenye kabati ambayo inahifadhi masukari na manini, yeye anakunywa kahawa yenye sukari.
Whoa.
Wow!
That's
Kabati imejaa maroterote.
very organized.
Anasema imeungana kweli.
I
Ni kwamba napenda hivi vitu bwana.
like things a certain way.
Sometime mtu anakuta nyumba inakosa hata chakula, kwa unaweza kagonga kahawa na mkate. Anambia vipi lakini? Kwa nini unashangaa hivyo?
Joke, 'cause messy.
Anakutania tu. Unajua watoto wangu wanapenda utani sana.
I'm sorry.
I'm sorry, naweza mara akasikia chuma imelia.
Security system.
Security system. Anasema hapa nyumbani kwangu kuna mabomu, kwa hiyo kuna maboya washafika. Jamaa amekamata, amekanyaga bomu fulani kama la vumbi namna hii. Jamaa anasema nendeni. Jamaa bado anahema. Amekamata mashine ya kulengea mbali. MI. Nimekwambia nenda ndani, move in. Anaogopa kanyaga bomu kama mwenzake. Miki anaambiwa aende. Zacha anapiga kazi, anasubiria mpige jamaa shaba. Binti anapatiwa mashine kwa sababu ishakuwa vita hii. Mambo ishakuwa mbaya. Kapigwa risasi. Aya! T.
He's down.
Jamaa yuko chini.
There.
Nenda ndani haraka. Jack. Shemeji anashangaa mlango umevunjwa. Miki amefika. Da. Sasa mwamba anaamka. Ukiangalia ni kama kapigwa risasi kwenye bega. Lakini jamaa ametega mitego mingi sana hapa nyumbani kwake ili kuhakikisha kwamba yeye anabaki akiwa hai. Alikutanishwa Miki. Anaambia take a shoot. Ikapigwa kule nje. Alopigwa bomu la vumbi na ikanyanyuka tayari. Sasa huyu alioingia ndani kazi anayo. Ni mchezo wa risasi sasa.
I got a clean shop.
Hey! Mtu kaguswa huko. Vincent, are you okay? Anaitwa Vin. Sasa wanamuita Vincent. Kwa hiyo kwa ufupi anamuita Vin.
Vincent.
Vincent.
Cover me.
Nilinde. Sawa. Nataka nimalizane na Wifara anayelenga shaba kwa mbali. Binti alifunua mlango. Funua dirisha hiyo. Sasa kupitia binocular jamaa anachungulia ili alenge. Sasa twende. Aya? Ah, kumbe kuna mwingine huko. Alright. Ilipitishwa pale pale kwenye binocular. Kwa hiyo alipasua kile kioo cha binocular. Mama anasema naye shot. Mara mzee kumbe hajafa Wifara. Miki kaamka na bibie. Alipigwa kitako cha rifle. Nataka kumpiga risasi pale pale, akaona hata tanimalizia mbegu. Angalia hapa kuna ile kijiko cha kahawa kinachokaaga hapa kinapika kwenye moto muda wote. Alimchoma shavu. Ya mungunya. Sasa shemeji ndo anaona roho mbaya huyu Mswitzerland. Ni hatari huyu mchafda. Haelewi kitu.
Jamaa anasema aisee, inatosha bro. Aliponda hiyo uso. Sasa Cole anatoa macho. Hajaiona roho ngumu kama hii. Yaani ana roho ngumu si kama mashine ya kusagia kokoto. Kwanza amepagawa. Hey, mnaliamsha dude na mjiwezi. Come on. Anahema kidume huyu. Kasirika vibaya sana. Hapo ndiko ambako binti alijua huyu mtu alionaye akili zake anazijua mwenyewe. Akaambia tusepe.
Jesus, Jake.
Anasema Yesu Jeki jamani. Kumbe ndio uko hivyo. Hii ni ya pili anawaachia. Ya kwanza aliwaachia gari lake na sasa hapa anawaachia nyumba yake, anahama. Na huu msala hata ulikuwa umuhusu. Na watu kama wenye penda kuachia achia vitu sio watu wa mchezo.
Hey, you've reached Mick.
Hey. Ndio Mickey.
What to do?
Sasa anaambiwa bana, kwa Mickey kwa sasa hapatikani. Yaani apokei hata kupokea. Doni bado anawaza kuhusu watoto wake na mkewe ambaye mke kashamwacha ni mtaki tena. Jamaa anaingia anakuta rafiki yake ndo kafanywa hivi. Yaani huo ni uso wa mtu, yaani hujulikani hata uko uso uko wapi. Asema hapana. Mshikaji alianza safari yake huku anashika pale mahali ambapo risasi kama ilipita.
Don't worry about me.
Mbia umeumia, naambia usijali kuhusu mimi.
Which way?
Njia ipi sasa?
There's a small boat launch not far from here.
Anasema kuna boti moja huaga natumia.
Downriver from there.
Kwa hiyo tuelekee mpaka kunako ile boti afu tuone inakuwaje. Sasa ndugu yetu ambaye binocular yake ilipigwa pale, kwa hiyo risasi bahati nzuri haikuingia jichoni, ilimwaga ile kioo yote ikaingia pembeni ya jicho la mshikaji. Kwa hiyo pia ni mzima, lakini ana vipa vingi sana vimeingia kwenye shavu pamoja na pale kwenye nyusi zinapokaa. Alipoingia ndani akagundua kwamba hapa kuna shida. Wakati huu sasa Vincent ameshaondoka, bwana Vincent anakuta hapa kuna kitone tone cha damu, kuna nyayo, kagundua ni huku huku ndiko alipo. Huyu jamaa anafanyaga pia kazi ya kuuza kuni kwa sababu alimilikishwa msitu.
Someone's coming.
Kuna mtu anakuja,
There's one guy limping.
inaonekana ni mtu mmoja, yani nyayo ni za mtu mmoja, itakuwa ni Vincent we.
Need you alive, right?
Sikiliza,
Wait here.
subiri hapo. Kwa nini sasa?
Wait here.
Subiri hapa. Mara nasikia ni call. Sasa jamaa yetu huyu akaona bora ajipunguze kidogo uzito wa vioo ambao umechakarika kwenye uso wake. Bwana Zack sasa anashika kile kioo na twiza. Sasa anachukua twiza anachomoa vile vioo. Bwana, hicho ni kioo cha binocular kilichapwa chuma kikaingia hapo. Kwa bahati yake liliendelea kubaki kuwa hai.
Chloe!
Nicole, Cole haonekani.
Chloe!
Cole? Cole aliambiwa akae hapo kama chambo.
Drop it.
Ambia shusha.
Jesus, is he all right?
Ani wewe? Shusha silaha chini.
Okay.
Sawa sawa.
Hands down.
Nimeshaweka chini.
I had to follow those guys, they would have killed me.
Sikiliza, usimfuate huyu jamaa alijaribu kuniua.
Okay?
Na mimi nataka nikupeleke nyumbani shemeji.
Those kids taken away like that.
Watoto wampeleke kwa baba yao wakalelewe, aliyo baba aliyowaweka tumboni mwako.
You are just like them.
Anasema wewe ni kama wao tu.
Hey,
Sogea, usisogee.
you know how your husband is.
Najua mume wako unamjua.
Chloe, you shot me. I'm
Kole, hata ukinipiga mimi ni sawa nifie hapa.
scared.
Maana nikienda kule pia ni kufa.
I'm scared.
Naogopa.
I like you, Chloe.
Nakupendaga shemeji, napenda na watoto wako.
Get out of here, run.
Na sina haja ya kuona unakimbia kimbia.
Siko hapa kwa ubaya, ni kukusaidia.
This might be our only chance. This is our chance.
Anaambia jamaa ulionaye ana roho ngumu sana, weka tu hiyo silaha chini.
We can help each other. Just
Anasema hapana, sikuamini.
Trust you.
voice. Are you gonna run off with that hunter?
Unataka kukimbia na wewe muindaji ukaishi naye misituni huko?
What did you do? Say you? Huh?
Unafikiri ni kinafuata Cole?
Okay, look. If we walk that way, we can.
Ase ghafla alikutana nacho. Jamaa na roho mbaya. Wakati shemeji anaongea na shemeji yako, anasema pumbavu, utaendelea kuparalyze kwa kuita hilo jina Cole.
Paralyzed with this?
Ambia vipi?
Huh?
Unaogopa? Kwa hii ulitaka niue?
Split second. You.
Amekuja kukuua hapa na kusaidia, unaanza kumwazia tena, kumuonea huruma.
Isn't it? They jump on.
Jamaa anakufa, anaita Cole shame. Mwamba anatetemeka, shakutanishwa.
Finish it.
Malizia basi.
Glue.
Cole tafadhali.
Glue.
Cole.
No?
Uwezi?
I'll do it myself.
Tafanya mwenyewe. Jamaa anambia nitamalizia, maana usitaki kumalizia. Kuna mtambo hapa kukatia magogo. Sasa anauangalia angalia na ukagua, sasa sijui anataka kufanyia nini. Hii na ya kupasulia kuni hapa hapa inapasua gogo. Bwana we. Si hakuna umeme, anatumia generator. Shemeji alibidi atulie kwa sababu kashaingia kwenye 19 za kaka jambazi. Mama we. Sijui anamfanyia operation gani kwenye hii kitu ya kupasulia kuni.
No.
Alimnyanyua. Sema hapana, sasa ni zamu yangu, maana nyie mliniwinda mkanikosa kuniua. Kwa hiyo it is my time.
No!
Cole ameangalia pembeni, maana ameshaona ujamaa eleweki, kwa sababu kama yule wa ndani alopondwa na ile kitu ya kupasulia ya kuchemshia chai, ile birika ya chuma ya jeshi huko, alipondwa uso hadi ukapotea. Huyu je, alimtegea kichwa yake hapa, yani alimtega vizuri kichwa hii, maana hii kitu kama shoka inasukuma mpaka huko, akiweka gia inatoka hapo. Hilo kitu lina nguvu kama pawatila, afu inakutanisha hapo. Haya, wakaanza shughuli ya kufanya operation. Yeye mwenyewe anapiga kelele, ah! Hadi Cole anajua amejichanganya kwa kaka jambazi. Joma jaribu kuangalia uso, sababu jamaa anapiga simu sana, afu vioo bado ni vingi vile, no, binocular ilichapwa chuma ikarukia hapo. Mama kaanza kutetemeka. Alijua hii namba hii sio 39 wala 26 hii. Hii namba bado hatujajua ni ngapi. Hapo akaambia mama, cool down. Wana usiku mmoja tu tangu wamekutana, ila matukio aliyoyaona yeye Cole alianza kuwaza kumbe wote wako sawa. Mume wake alimwacha kwa sababu ni nyang'au. Je, huyu? Alafu anaambiwa nyoosha njia twende. Na wao kizingua na wewe unakula chuma. Anaambiwa hoya. Anaitwa sasa
Chloe.
Nicole.
Chloe.
Cole. Cole.
Hey!
Hey! Kamshtua.
What?
Nini?
You haven't said a word in like 20.
Usemi neno karibia dakika 20.
I'm just thinking about my kids.
Nilikuwa nawaza watoto wangu. Ah, nawaza kuhusu wao.
Yeah.
Ah, sawa basi.
Yeah, I'm really looking forward to meeting them.
Na mimi niko naangalia jinsi ya kuonana nao hao watoto.
Having my own.
Unajua mimi sina watoto.
I'd like to.
Nitawapenda hao. Ni wale.
I think I would make a great
Nafikiri kwamba nitawafanya kuwa mzuri kama baba yao. Mama anasema labda siku moja.
day. So you said they were at the,
Ambia sasa unakumbuka ile Casterwood Hotel?
I never said that.
Anasema sijasema hiyo, mbona mimi tangu nimekuja
I just figured
najua kwamba nitajua tu.
it's the only motel, gas station.
Maana ni hoteli pekee ambaye ni gas station, yani hoteli maalum ambayo iko karibu na msitu.
It ain't ever easy watching a man die.
Anajua sio rahisi kuona mtu akifa. Najua sio hivyo sasa, uuaji wako ndo shida.
That.
Yeah.
Ni kweli.
War is ugly.
Unajua hao jamaa wako vitani, kama huyo jamaa wa kutisha, najua ni vigumu kumalizana naye.
Done.
Unajua?
But we're not at war.
Lakini hii sio vita.
Don't be naive, Chloe.
Anaambia wacha kuwa hivyo Chloe.
I let them kill you, huh?
Uone watu wanakuua.
Don't forget.
Ni vita hiyo ya kutetea maisha yako. This is fucking war.
I didn't mean it like that.
Ah, sawa, sijamaanisha hivyo.
Well, what did you mean?
Kwa unamaanisha nini sasa?
I just think things have gotten out of hand.
Naangalia tu namna ya kutoka hapa.
I should go back to Chicago.
Au nirudi Chicago labda niongee na Doni.
Now, wait a second.
Hebu subiri sekunde.
You took those kids out of a bad lives, you made what?
Unakwambia ukawachukua watoto hao uende kwa babao Chicago. Au unawaleta hapa.
I'm not gonna let you go back to them.
Mimi siwezi nikakuacha urudi huko. Mwenyewe nishakuzimikia. Kwa hiyo hamna kwenda mahali. Mama anaona bora arudi kule kwa yule jamaa anaitwa Don kuliko huyu Jack. Huyu ni mzozo.
All right.
Sawa.
Let's go.
Tusepe. Sasa nyuma anakuja Bwana Zaka. Ah, alikuta jamaa yake alichofanywa sasa. Mwamba huyo hapo. Yaani kichwa hiyo ilikatwa sehemu fulani hivi. Ngoja uone vizuri. Na huyu jamaa alianza kumshtukia shemeji huyu ni kama haeleweki. Mshikaji ndo anakuta saa amefanyiwa hivi Bwana Vin. Ona hiyo kichwa. Ha. Huyu mkodombwe ni Nkolo Mazinga. Bwana kapata network akampigia Don.
Find them?
Vipi mwapata?
It's me.
Ni mimi.
Is it done?
Nani? Kazi imeisha? Nani sasa?
They're dead.
Vijana wako wamedanja.
Just went up.
Hawapo hata mmoja wale wawili. Alafu simu ikakatwa. Hey, hey! Huyu aliyoko zamu leo alikuwa ni huyu niga mweusi. Achana yule mwingine ambaye anakuepoga aliyomtupia jamaa kwenye maji. Huyu bosi anaweza akakuangalia hata usiki akatamani akuue tu. Yaani na yeye pia ana hiyo roho ya mauaji. Sasa huku msitu na nyika. Na huu msitu kama ilivyoelezewa ni msitu ambao ni hifadhi. Kwa hiyo hii hifadhi haparuhusiwi raia kuingia tu. Yaani sio kwamba vipi, yani kukatiza humu. Sasa mama anaambia uko vizuri, mbea na nini?
Killing people.
Kuua watu.
Do you like it?
Unapenda eh?
Everybody is good at something.
Ambia kila mtu ana kitu chake kizuri.
Society deemed.
Yaani kwamba ni jamii ndio ilivyo.
Fact of the matter is,
Fact ni kwamba dunia hii ina imegawa watu tofauti tofauti. Kuna wengine kama mimi wako tu.
you see,
Umeona?
if it wasn't for me, Chloe,
Unajua sitaki uende mbali na mimi Nicole.
you'd be dead.
Ukiondoka utakufa na watoto wako.
Your kids are growing up without a mother.
Kwa hiyo wataishi bila mama.
Now those are facts.
Na au ndo huo ndo ukweli.
And you
Na wewe
don't get to decide if they are too up.
hauruhusiwi kwenda upande wa mtu mwingine. Umenielewa?
It's just that you seem to kind of be enjoying it.
Anasema kuna vitu ukiona una enjoy. Jamani anamzuka, ndo maana yeye anasema hapendi kuishi na watu.
I saved you, Chloe.
Nimekusaidia Koli.
I didn't ask for any of this.
Sijaomba chochote. No. Koli ameshajua ameingia kwenye choo cha ambacho ni yani cha kiwete, mkono ndala mguu ndala. Kwa hiyo akileta ukodombo amekwenda. Ai, kweli mfugo amepotea zizi huyu. Yaani sawa sawa simba kaingia kwenye zizi la mbuzi. Sasa ni kama anataka nini sijui, yani ananyonga. Mara anasikia mziki umefunguliwa huko Bluetooth, kama Bluetooth on. Duduko duduko dudu. Umesikia? Haya, tangulia twende kwenye Bluetooth huko. Huu msitu ni mali yake. Huu mwingine ni nani anafungulia mziki? Aya, wewe DJ tupe biti turuke. Bwana we, mtu na demu wake yule. Kama unakumbuka mwanzoni waliambiwa asitupe kichungi cha fegi.
Akakataa yule jamaa, akanyamaza kimya. Sasa amekuja chaka, ana toilet paper hapa anayo. Kwa hiyo mambo ya choo ni mazuri tu. Wow. Mara ikabinywa hapo. Power off. Kuna mtu kaibinya power off.
Hey.
Oya.
You all right?
Uko poa?
Yeah.
Yeah.
Fine.
Niko poa.
It's not my blood.
Hichi sio damu yangu hii. Ni ya Wanyaturu wengine. Sawa.
I'm sorry. Is everything okay?
Samahani bro. Sijui kila kitu ni sawa au tumekosea.
Do something. Trespass.
Asema hapa panaitwa trespass, yani haparuhusiwi mtu kukanyaga.
I'm not sorry. I realized that.
Samahani sikujua. Ambie ukujua nini hiyo?
No.
Hii ni trespass, ni sehemu iliyoandaliwa na serikali kwa ajili ya kusababisha uoto wa asili na hali ya hewa endelee kuwepo.
Signs. You came in?
Sasa nani unakuja hapa?
Oh, we paddled.
Sisi tulipita hapa.
Oh.
Okay, hey, look, I'll level with you.
Angalia. Tunaondoka brother. Walijifungia wenyewe hapa.
Park with no permit.
Tunaomba tuondoke brother, maana hatuja kanyaga pengine pakubwa.
I'm sorry if the we were just time, you know?
Samahani kwa mziki, ulikuwa sauti yake ni kubwa. Lakini nimejaribu kila kitu bro. Sikia, si umpe hela. Hai basi tulia.
Hey,
Brother.
maybe we could swing a deal.
Labda sisi utuambie basi tupite njia ya kuogelea au tukukeshi au tushare hivi vinywaji vilivyokuwepo hapa.
Want to stick around for the night? This be pretty cool.
Itakuwa imetulia hiyo. Bado a.
Or, you know,
Unajua brother, labda tuondoke.
here we go. Ocean?
Basi poa tuondoke.
Yeah?
Yeah. Yeah.
Tunashukuru.
You're up.
Koli alifurahi kwa sababu jamaa aliwaacha waende. Kwa hiyo anakusanya uchafu wao waondoke. Kitu ambacho akipendi huyu jamaa ni uongo. Alikuta kitu ambacho kimeshamchanganya tena hapa.
Wait!
Subiri. Vichungi na pombe zimeoga. Sasa hichi kichungi alishawakanya tangu kule. Aliwakuta pale kwenye supermarket na akawakanya kuhusu kichungi cha sigara, taki harufu ya sigara kwenye msitu.
What's this?
Nini hichi?
Yeah, that's, I don't know where that...
Hiyo ni na sijui ni ya nani, nimetoka wapi. Hii sio ya kwako.
No, I don't know, man. That.
Simjui hata aliyokaa hapo ni nani, alikuwa anavuta sigara.
There's more!
Anasema ni nyingi zaidi ya moja. Shit.
Jake, maybe we should let them go.
Jake, labda wacha waende tu. Akageuka huko. Ameshavimba, ni msitu wake huu. Yaani ashapagaa huyu jomba. Ndio maana anakaa hapa hataki watu. Yaani jamaa haruhusiwi kuishi na watu. Ndio maana nyumba yake aliyopewa inaitwa cabin. Serikali imempa nyumba katikati ya msitu. Aangalie tu msitu. Ni jeshi alostaafu, majeshi karibia matatu kapitia. Anasema kubali, admit, tubu kwamba ni yangu. Admit ni kuache uende.
Are yours.
He said they're not, you fucking...
Ocean!
Sasa nyamaza, Ocean, usijibu kitu.
Oh. So if they're not yours,
Anasema brother, hii kama sio yako, ni boya gani kavuta fegi hapa au ni mangare? Brother, usimguse huyo mchumba tafadhali.
don't touch me. Do not.
Usimguse.
I'm sorry.
Samahani bro.
Don't you.
Unamsukumia sasa uchali katika kusukuma alivyokaa pozi akaa kama anamzuia. Jamaa kaona mshikaji amekaa kama pozi la ngumi hivi. Ni kama anajiweza eh? Alipigwa jebu iloshiba. Kikombe. Mchumba akaona akakimbilia. Akakimbia sasa ile spray ambayo ukimpigia mtu usoni inamuasha vibaya sana. Ucha alipigwa ngumi nyingi sana. Sasa mama anafyetua ile spray, jaribu kupiga imekataa, alipewa kikombe na yeye. Sasa shemeji anambia acha. Jeki tafadhali, hebu toka na wewe. Huyu jamaa ndo maana haruhusiwi kukaa na watu, kashapagawa. Roho inavodunda ndo kama mdundo unaosikia. Alikuwa nyua ile kitu pale. Nataka kunipulizia hii muasho mimi. I say, alimpiga dada mpaka uso ukasambaa kama utope wa mbugani. Jomba alijaribu bwana hiyo beleshi. Alipiga mbili.
Jamaa ikaingia. Piga hivi ai! Ese, pigwa nazi. Asi alikatwa shingo. Yeye alikosea kupiga, alikuwa anapiga mabapa. Mwenzake alipiga moja kwa moja. Sasa Cole akaanza kuogopa. Hawa wana hatia gani amemkata shingo jamaa watu? Amekosa nini? Akaanza kukoki, maanake anataka mgeuke. Jamaa alifika. Ambia vipi? What are you doing? Alimnyanyua. Amna kitu anapenda kwenye maisha yake huyu mwamba kama mchezo wa kumalizia. Anaambia Jeki,
Please.
tafadhali,
No.
inatosha. Dada amepigwa spray na gaga kwa kuja na mpenzi wake, wamejiachia huku. Wapenda picnic. Ambia mwache tu aende.
Let's end this.
Hapana, tufikishe mwisho liswala. Ina maana akubali, ambaye tusaidiane?
No.
Hapana jamani.
No. No.
Sasa wewe narudisha chini, wewe narudisha juu. Ambia sana ekwaga hapa. Jomba anasikilizia huko Zack, anasikia chuma kinalilia jirani hapo. Sasa kama jamaa yake wote wamekufa, huyu mjomba anapigana na nani? Alimpiga risasi yule dada. Hapa ndipo ambako Cole nafsi ikaanza kumsuta. Alikubali msaada wa nini wa huyu jamaa?
One's on you.
Anaambia sasa ilikuwa ni wewe ndio ongeleka, hata hii moja sio mbaya. Binti amekwisha kugeuka. Tena ameona huyu ana roho mbaya kuliko yule mumewe. Maana anaonekana kuwa watu wasio na hatia, lakini bila kujua kwamba huyu jamaa yeye hawa watu aruhusiwi, yani aruhusia watu kuja huku. Na mara ya kwanza alishawaonya, kwanza alichukia alivyoona wanavuta sigara pale nje ya kambi. Binti alichukua ile spray gas ambayo inamfanya mtu ajisikie vibaya, ina suffocate kwa muda ndio kae poa. Kwa hiyo akawa anakusanya kama vile anachukua vinywaji. Lakini spray ilishatangulia.
What, you getting drinks?
Vipi unachukua vinywaji?
Got a girl.
Ah, sema kamanzi yaka. Kazuri kweli. Lakini binti tayari alishamwekea wala kini mshikaji huyu hafai kuwa naye. Ameona hata akichemsha kidogo tu anakwenda. Msitu ndo huu. Kutoka pia ni ngumu. Yaani ni mzizi kutoka hapa, yani ni ngozi.
Water is really nice this time of year.
Anasema maji ni mazuri kweli yale. Labda tukaogelee.
You want to take a nice dip and cool?
Nataka uende kwenye deep au sehemu ndefu zaidi.
Hot as hell.
Anaambia mimi bwana, maji ni kama kuzimu kwangu. Japo nayatumia sana. Sasa alikuwa amechakaa damu akaona ni vyema. Anaambia unajua Cole, huku panaitwa trespassing.
We're trespassing. They attacked
Yaani haifai. Mtu akiingia hapa ni sawa kanivamia.
me eyes with bear spray.
Kwa hiyo hairuhusiwi hata bea kunitupia macho ya uso kwa uso.
Fence.
Kwa hiyo inaitwa self defense kwangu.
You know that, right?
Kwa hiyo kwako wewe najua ina maana yote.
Kid cracked me in the face with a shovel.
Na inavyoonekana tayari ni kama unaanza kuumua jinsi ambavyo unafanya.
You know it? Hey.
Lakini
Chicago, huh?
Chicago
It's only a couple hundred miles from here.
yuko ndio ambapo kapo ambapo itatimizwa ni 100 miles, yani mile kama 100 na yani uwe mumewe sasa alipo Chicago, yani mume wake na Cole.
You know?
Unajua
And we can put an end to this whole thing.
tumalizie hii mchezo halafu iwe start over, biashara iishe.
Start over. You.
We na mimi, mimi na wewe, milele na milele, na watoto wako tunawaleta hapa ni bata.
I just gotta cut the head off the snake.
Kwa hiyo manake tukate hiyo kichwa ya nyoka,
That snake is your husband.
ambaye nyoka ni mumeo, ambaye kila saa atasema excuse me, ex husband au dear ex, ni tumchinje huyo nyoka.
Excuse me. And we'll get your kids.
Alafu unachukua watoto wako
And we'll take it from there.
na unanichukua na mimi ndani ya msitu mzito, sababu yeye hana watoto na hajaoa na wala hajawahi kuwa na mahusiano. Kwa hiyo anambia nimekupenda na watoto wako wote, hata sijawahi kuwaona.
Cole.
Chloe?
Wewe angalia hapo usoni alipigwa na ile sijui ni libeleshi, sijui ni nini, lakini ndo amekatika hivyo, lakini hana hata habari. Kwa hiyo anambia basi sure, tutafanya hivyo. Kweli?
Mm-hmm. That'd be really nice, Jake.
Asema itakuwa vizuri bwana Jack.
Really?
Kweli?
Mm-hmm. Drink?
Kinywaji basi.
Yeah.
Safi, la, leta kinywaji. Yeah. Sasa kwenye kinywaji ndo kuna ile spray gas. Sijui ni ya kampuni gani lakini ziko tofauti tofauti. Jamaa anasogea, alipigwa spray. Mama ameshaona huyu mkodombo a. Sasa akaanza kupiga risasi ovyo ovyo. Alishagundua huyu naye ni adui kumbe. Aya! Hapa ni hadi maji au kae muda kidogo. Sasa bibi anaangalia angalia, hakuna hata usafiri. Wale watu walikuja na kaboti fulani. Alifungua kinywaji hichi, akajimwagia machoni. Hiyo ndio ilikuwa msaada wa yeye kuendelea kuona kwa haraka. Ngoma ile sasa iko ng'ambo kidogo. Alizungukia. Inauma sana. Sasa ametoa macho, anaona bado mapunyepunye. Anaita Nicole. Cole uko wapi? Where are you calling? I say. Mashambulizi yalikuwa bado hayajafika mwisho. Mama alichungua lile beto la yule mshikaji wa kwanza aliyekufa. Akachukua na jabali moja hivi ambaye ni saizi ya kati. Ili jabali hili likimzama mtu la kichwa sidhani kama atamka kwa haraka. Sasa anamsikilizia jamaa, bado anaona mapunyepunye. Akatupiwa jiwe huko, si akageuka. Alikutanishwa. Ti. Beto mama nataka amalizia, akakamatwa. Sasa alimtupa hapo chini. Umeatimba? Alimkata hiyo kisu ya shavu, ilikubali kweli. Sasa kabla sijakuua wewe sijui nikufanye nini. Mama alijua tayari nimeamunya. Ikatolewa paipu. Anabaki kuhema tu.
Maybe I should go get your kids.
Anasema labda ningekutana na watoto wako kama ingewezekana.
We bury you.
Lakini watakuja kuona nilivyokuzika kaburi lako. Unafikiriaje Nicole? Naye analia kwa sababu alimpenda sana, nataka mmalizie tu. Maana naona kama vile naye amekuja kumletea maisha magumu tu kwenye msitu. Binti akaona bora ni sali tu sala za mwisho, maana mambo ni mbaya hii. Anafunga macho ya mkili. Mara mzee kapigwa yeye. Kumbuka kuna mtu anaitwa Zack alikuwa amepelea.
Jake?
Hapa hakuna mtu mwenye kuelewana na mwenzake. Jina anaitwa Jake Palmer.
Literally.
Lieutenant. Soja.
You must be Chloe Marvino.
Na wewe lazima ndo Chloe Malvina.
Looks like you two have had quite the day.
Inaonekana nyie siku yenu imekuwa safi. Brother, don't do stupid. Don't be stupid. Acha kwa mjinga. Asema nimevutiwa sana jinsi ambavyo mpo wawili.
Both of you. I've had a hell of a time chasing you two.
Yaani muda wenu wote nimewafukuzia nyinyi wawili kutoka usiku wa jana mpaka leo.
Chloe.
Colin, kuja upande huu.
Don't you listen?
Usimsikilize.
Giving the orders anymore.
Nakupa onyo na sitakupa tena.
Jake,
Jake,
you are one skillful son.
wewe ni skillful. Kamtukana boya fulani hivi.
Did Mick back there.
Sasa umemuua Miki.
My standard, that was.
Na kwangu haiwezi kuwa ngumu kwako kumalizana.
Oh. Anyway, spin it.
Pamoja nayo nimeipenda. Jamaa anacheka kabla mshikaji hajapiga risasi. Kuna kitu kimekufurahisha?
Well, why don't you enlighten me?
Lakini wewe hujajua tu.
For God.
Umesahau. Sasa anamuingiza kingi.
Frisk your prisoner.
Umesahau kwamba hii ni jela. Bora pipe mzee. Piga baya.
Ti kajichanganyia wapi, piga na yeye. Akamtupia hivyo hivyo. Wakakutana vijeba. Binti anataka kusogea na shangazi inapigwa. Haya, anakoswa koswa. Mungu wangu, akajificha kwenye mti Cole. Piga risasi inaelekea kwa Cole. Sasa vidume wanamenyana. Asializimwa. Bwana sasa anamuita Cole baada ya kummaliza Jack Palmer. Alimwambia say.
People telling me what to do.
Anasema watu mara zote hawezi kuniambia cha kufanya.
Damn.
God damn. Yani wote ni sawa tu.
You know what?
Unajua nini?
I'm sick of it.
Nimeshaugua na hii kitu. Aliamua mmalize huyu jamaa. Nimechoka na kufatwa fatwa na watu ambao wanatoka kwa Don. Kwa hiyo anaona bora amalize swala la Don, amalizane naye. Alimpiga chuma Zack. Kwa hiyo huku kwa upande wa Doni hakuna mtu yote tena mwenye mawasiliano huku msituni ili ajue nini kinaendelea, ili apate mkewe na mtoto. Basi alikwenda kuchukua kile kingalawa ili aondoke zake, kwa sababu alijua kazi imeisha. Basi alianza safari yake ya kuhakikisha anakwenda zake Chicago kumalizana na mkali wao ambaye anaitwa Don Meleki. Lakini alikula chuma pale pale. Nani tena? Mwenye msitu alikuwa hajaondoka duniani bado. Lile buti lilimzimisha tu. Akaona la, nilisahau kummalizia. Alafu akatupa ile chuma chini. Binti akainua mashine. Jamaa akaona wewe na kuchoma kisu kama ulivyonikata. Jaribu shambulia. Sasa mkono mmoja umepigwa risasi kwa target haina. Alitukana maana zimeisha. Jamaa anakuja, kumbuke mshikaji ana risasi kwenye bega, alipigwa mara ya kwanza karibu na shingo. Ana risasi karibia na tumbo, alipigwa hapa na yule Zack. Ana chuma alipigwa puani. Sasa anageuka anashangaa muoni. Yaani ndio maana ambaye jamaa ni Spetsnaz. Nilisoje lilopitia vitengo vya hatari. Yaani ameenda mafunzo mengi kweli kweli. Amefika akamrudisha kwenye maji mchumba. Hamna kwenda hapa. Lazima ukawahadisie huku ni wapi ulikuja. Alimkitaja hapo kwenye paja. Na hivi ndio alivyotaka binti naye asikie maumivu ya kisu. Njoo hapa. Sasa kile kisu kiko kwenye paja sijui la binti. Sasa anamnyonga. Anamzamisha kwenye maji. Hey! Kunywa hata lita wewe. Ah! Binti akapata maarifa. Jaribu kujitoa hamna. Kapapasa papasa lile beto kwani liko wapi? Akajidai kafa. Piga mimi, alimzamishaje shingoni? Ai! Shit. Hey! Nzuri hiyo. Kila mtu anahema. Jomba alijua kwa huu mtoboko hawezi kupona tena. Alimwangalia binti uso kwa uso. Alafu akatulia. Akamwambia malizi Nicole. Malizia. Maliza. Anapenda mambo ya kumalizia sana huyu. Maliza. Aliweka hapo, ingine akaizamishia hapo vizuri. Alafu akasema I will, manake lazima nimalize, nitamaliza. Alimtupa hapo mwamba. Sasa mchumba huyu akawa anajiuliza nifanye kitu gani? Maana mchezo aliocheza ulikuwa ni mzito kwa kweli. Akajikuta sasa anaanza safari ya kutaka kuondoka hapa. Pale alipochomwa kisu alipafunga vizuri. Hilo lifeni linatumika kwa ajili ya kufua umeme kwa sababu huku ni msituni, kwa hiyo umeme hamna. Likizunguka hilo linazalishaga volti 12, unakuwa na inverter, unapata 220, maisha yanaenda. Kwa alirudi mpaka pale ambako vita ilipoanzia yeye na mkali.
Akarudi mpaka pale jamaa alipokatwa kichwa, yani fuvu ilitawanywa mtawanyo. Kwa hiyo alichukua kile kibegi ambacho kina guruneti, akawasha gari. Sasa akawa anataka aende walipo watoto wake kwanza. Sasa Chicago kilomita za kutosha 1270 na chenga, upande wa kaskazini huko mpaka 1000 kufika Chicago mjini. Lakini alipofika hapa akajiuliza, je, nirudi mahome kwa watoto au niende kwanza huku nikamalizana na huyu jamaa, maana atanitumia mercenary wengine. Kibao cha Chicago hichi hapa upande wa kaskazini. Kazi ni kwake, aende kwa watoto wake akakimbia ajifiche, au arudi kwanza aongee na mumewe, maana ana kile kimdoli alichomnunuliaga mtoto wake na hakijafika bado. Ah, bwana, ngome ilipigwa reverse. Haendi kwa mume tena. Safari ikawa ni wapi sasa? Chicago Blues, mchezo huko huko. Akaongea na mumewe aache watoto, asiendelee kusumbua kwa sababu ni jangili. Kwa hiyo watoto watafundishwa nini? Hataki kuishi maisha hayo. Alifunga safari moja kwa moja kwenda kwa bwana Don, mwite Don Branco, Don Carlos, ili wazungumze. Jamaa alikuwa anaishi pembezoni kidogo mwa ufukwe, ni tajiri mwenye pesa mingi tu, ana nyumba nyingi za kutosha, anaweza kuchagua leo nilale wapi, sio weka jambanani pangu pakavu tia mchuzi, una geto moja unatusumbua. Sasa mwamba huyo hapa.
Boss, we got out of here.
Bosi, ondoka hapo.
I'm not going anywhere.
Siendi sehemu yoyote. Mara kapigwa chuma huyu, Masawe alikuwepo hapo. Alijua tu huyo manzi kaja, maana ni mkorofi sana huyu mchumba, namjuaga. Aliua walinzi wote. Jamaa akajisalimisha. Ah, ambia vipi?
Hi, Hen.
Hai hani kipenzi.
Can I get you a drink?
Nikuwekee kinywaji?
It has been.
Anasema ndio, ni muda mrefu sijanywa. Yaani huyu ndo alokuja kumuua, lakini wakaanza stori za namna hii.
There.
Nini kimekukuta huko?
I don't have to tell you that, do I?
Anasema siwezi kuambia hiyo story, ni ngumu.
You look great.
Unaonekana uko bomba babu kubwa. Na hichi kimdoli ndo mtoto wake amekipenda. Ambia vipi, umenimisi leo mpaka uje?
Remember this day?
Unakumbuka hii siku?
Cost me a fortune.
Anasema ni cost a fortune, naikumbuka.
John Candy puked all
Ni muda kidogo.
All over.
Anaambia ndio, John alitaka hichi kilito shiti ama kimdoli kidogo.
still blue.
Anaambia bado tu inaonekana huko vile vile. Basi naye alijimiminia kinywaji wapige story na mumewe kuhusiana na watoto sasa. Baada ya yote hayo ndo story.
Why couldn't you leave it all?
Ambia vipi?
No.
Miaka mingi imepita.
Times.
Nilikwambia mara nyingi.
What else am I going to do?
Ni kitu gani nifanye?
Hmm? You know what I am.
Unajua mimi ni nani?
And you've known right from the beginning.
Na unajua kuanzia mwanzo.
The money was dirty.
Najua pesa unazomiliki ni chafu.
You never brought that dirt home. I used to here.
Najua kwamba unaweza kufanya chochote. Anaambia ukiwa salama na mimi ni vizuri, na kuahidi hilo.
The kid's here.
Watoto wangu hapa ni nyumbani kwao. Ushemeji akianzaga hizo ni kasheshe.
What?
Sasa wati nini sasa?
Should we run away to the country?
Umekimbia huko kwenye kujificha ficha.
Get some chickens?
Nianze kutafuta tena ya nini?
Is that so much to ask me?
Anasema nimekuomba sana. Much ask you.
Babies away from me.
Umechukua watoto mbali na mimi.
What did you think I was going to do?
Sasa ni kitu gani unafikiri mimi ningefanya?
My kids too.
Watoto ni wangu.
I didn't think you'd try to kill me.
Sifikiri kama hukujaribu kuniua. Sikujaribu, nilituma watu wakushike.
You and your, friend.
Ambia wewe na mambo yako na huyo rafiki yako mmejaribu kukill my fucking brother, ndugu zangu niliowatuma.
You killed my fucking brother?
Anasema ilibidi.
Ain't love grand?
Ambia mimi sipendagi sana grants. Ni pombe ambaye akinywa yeye analewa. Watoto wangu wako wapi? Walete nyumbani hapa.
This isn't their home anymore.
Hapa sio kwao tena.
Just tell me where they are.
Niambie basi kwao ni wapi?
Donnie,
Sio sehemu salama hani, unafanya biashara za kinyang'au.
let us go.
Ungetuambia tu nendeni.
I can't.
Siwezi.
There's been too much bloodshed. Don't.
Anasema kuna damu nyingi zilimwagika lakini hazijawahi kunifikia. Ningewaweka sehemu salama tu.
Where are my fucking...
Where is my fucking kids? Vitoto vidoli anaulizia. Mama aligundua hapa tutawezana. Na alikuja hapa wazungumze, lakini mara mbili ilikuwa chaguo ni mbili.
Okay.
Moja amue, moja wazungumze. Akamwambia poa. Alichukua kimdoli cha mtoto.
Out that door, Chloe, or you know what's gonna happen.
Anajua kwamba ni mlango ukijitingisha kwa ubaya huwezi toka sehemu yoyote. Mama alichukua begi. Huku mzee anambia Cole,
I'll kill you if I have to.
ningesha kuua nikitaka.
I was really hoping you wouldn't say that.
Anasema ilitokea hivyo lakini na ukusema, akamtupia kipini. Mzee anakiangalia vizuri, anagundua ni pini ya bomu. Chuma ililia huko. Yaani alimkili kwa bomu. Na alikuwa anasema anapenda sana mabomu lakini hakuna pa kuyatumia au kuyapata. Kwa hivyo alipokutana yule jamaa aliiba bomu moja ambayo alilibeba kwenye begi. Alikuja na ile begi mgongoni, kumbe ile begi lilikuwa lina mzigo. Basi alifuata watoto wake.
Roscoe!
Roscoe, umeniletea kile kimdoli, ndo kinaitwa hivyo. Anakipenda sana huyo John.
Goodness, I missed you.
Oh Mungu wangu, nimekumisi.
It's good to see you.
Ni vizuri kukuona tena.
Hey.
Huyu anaitwa Rose, yani romance okay sex excuse. Sasa utajua mwenyewe. Anaitwa Rose bibi huyu.
Everything's fine.
Kila kitu ni sawa, yani safi. Basi aliochukua watoto wake, bibi anaitwa Cole, Mia na mdogo wake, ili kwenda kuanza maisha ambayo hatakuwa hayana manyanyaso. Baba anafanya biashara haramu za mauaji na madawa kulevya. Mama aliona inatosha kwa wanaye kula haramu. Alinyakua watoto wake na kuondoka nao. Mzigo ulikuwa unaitwa eneo la mawindo ama hunting grounds. Na hapo ndiko ambako goma limegonga besela. Sasa wewe ulichojifunza kiangalie mwenyewe kwa umakini, umejifunza nini kwenye huu mzigo? Kwa sababu mzigo huu una mafunzo mengi kweli kweli. Sasa tumia akili yako mwenyewe kwamba umejifunza nini. Lakini pia nikutakie zile single makini ambazo zinatokea kwa kila wiki. Na hii ni sauti ya Papa Fernando, na leo niko na huzuni sana. Dada yangu ameondoka duniani leo. Mama Zalfina, Mungu amlaze mahali pema peponi, mtu wa watu huyo. Sasa siku hii ni siku ya kukumbukwa sana kweli kweli. Ndio maana hata mambo yamechelewa sana sana. Sasa tuunganishe na singo nyingine. Wow. Ni kutoka pale pale Iko Sawa Studios, yani asilimia 99.99, na sauti ya Papa Simba, nite Papa Fernando Kalipto Kariantone. Wengine wananiita Simba, wengine Ustazi Kikofia, wengine wananiita serikali za mitaa, wengine wananiita baba, wengine wananiita mzee Zoa Zoa. Haina noma, wewe tu mwenyewe. Sasa tuunganishe na goma ili hapa, ila mimi napenda uniite DJ Mjukuu Mwanambamba. Wow.